Nilikuwa naambia tena gavana wangu usisimamishe kitu inaitwa mboga wala nyanya wala kitunguu. Sasa hii nimeenda kununua nyanya moja, nyanya moja ni shilingi 20. Jamani, sukuma pia hakuna. Vyakula usiban, wacha vyakula vikuje. Kwa sababu hapa Mombasa tuna shamba la nyanya na shamba la sukuma na shamba la kitunguu. Hizi vitu tunategemea kutoka kule juu. Ukizikanyagia kule juu, hata we mwenyewe gavana wangu, bibi yako atakaranga chakula na nini? Na unapenda vitu vitamu vitamu ambavyo vinakarangwa vinanuka vitamu vitamu, gavana wangu. Sasa alafu hizo pia ukikanyagia sukuma na nini? Hawa mama vibanda hawa wana hizo ndio biashara. Hiyo, wanawake wengi ama wanaume wengi wametegemea vibanda. Hiyo ndio kazi yao ya kila siku, wanafanya nini? Wanafanya. Sasa ukisimamisha pia umeumiza maasala wa chini. Kwa hivyo tumia kanuni, kwa sababu ni msomi na wewe ni mtu ambaye uko na hekima kama Solomon. Tumia hekima yako kama gavana wetu wa Mombasa. Najua wewe hutumii thorax wala nini, wewe unatumia hekima ambayo Mungu alikupatia. Ndio maana tunakupenda gavana wetu Abdulswamad, na uzidi kusimama kidete. Na pia sisi kama watu wa Mombasa wenye tukupigia kura tunasimama na wewe kidete. Mtu asiku advice baya, mtu aku advice vizuri kama governor wa Mombasa 001 na 2027 governor 2027 tuko nyuma yako 100%, hata walete nani walete nani, wewe ni.